Na hongera kwa mchezo mzuri.
Asante, asante, asante sana.
Tuambie namna ambavyo mchezo wa leo umekwenda, lakini pia mkipata ushindi wa bao 1-0.
Cha kwanza ni mshukuru Mungu kwa sababu yeye ndio mwingi wa rehema, anasema, kwa sababu haikuwa rahisi. Timu kama JKT ni timu ambayo tunajua ni timu ambayo sikumbuki mara mwisho imepoteza kwenye uwanja wa nyumbani lini msimu huu, lakini sidhani kama wamepoteza hata mechi moja. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya wenzangu tunashukuru sana kwa sababu tumetoka kupoteza mchezo mmoja, kwa hiyo kidogo ukipoteza mchezo unakuwa unaona kabisa hauko sawa. Kwa hiyo mimi naamini mchezo huu tumepata matokeo, kwa hiyo ni chachu kwamba umeturudisha njiani.
Unadhani mliwawini wapi kwa siku ya leo?
Kwa mimi ninavyoona uwanja tumeweza kuutanua kwa sababu uwanja tumegundua ni mkubwa. Jana tumekuja kufanya mazoezi, mwalimu katuambia uwanja ni mkubwa, kwa hiyo no need to rush, tucheze, kwamba tucheze, wakikaba sana ndo watachoka. Kwa hiyo mimi naweza nikasema tumeweza kuamudu JKT ni kwa sababu kuna muda walichoka, ndio maana sisi tukapata goli. Kwa hiyo
Kulingana na mchezo waliotoka kucheza.
sijajua, lakini kuna muda unaona kabisa unacheza na mpinzani unamuona kabisa huyu hapa yani amechoka, yani unamuona kabisa amechoka, unajua kabisa hapa hapa hata nikipeleka mpira hapa afiki. Hivyo. Kwa hiyo hivyo tu, na nashukuru Mungu kwa sababu wachezaji wenzetu tumekaa tume organize, tumeangalia kabisa bana tunafanyaje, wana wale wamechoka, hebu tujaribu tuforce. Na nashukuru Mungu tumeingia kipindi cha pili tumeforce, imetulipa.
Na ushindi huu una maana gani kwa Singida Black Stars ukilinganisha na matokeo ya nyuma? Mchezo wa Kagera mkipata sare pale kwenye uwanja wa CCM Liti, lakini pia mkipoteza dhidi ya KMC. Una maana gani ushindi huu dhidi ya JKT?
Huu ushindi naweza nikasema una maana mbili. Una maana kubwa kwangu na una maana kubwa kwa timu. Kwa maana ya kwamba mimi toka ligi imeanza ndo mchezo wangu wa kwanza, alafu tumeshinda. Kwa hiyo naweza nikasema yani nimeingia kwenye confidence kubwa kwa sababu ni muda almost msimu mzima toka ligi zimeanza. Kwa hiyo mechi ya 18 leo siku 19 ndo nimecheza mechi yangu, alafu nimepata ushindi. Kwa hiyo kwangu mimi kwanza imenipa nguvu, alafu kwa timu kwamba tunaenda kucheza mchezo mkubwa na timu kubwa Afrika. Ukiongelea Simba Yanga unaongelea timu kubwa Afrika. Sasa imetupa kwamba imetupa moyo na imeturudisha kwenye confidence kwamba hata mchezo unaokuja tunaweza tunajua kabisa tunaenda kucheza mechi. Kwa hiyo hivyo mimi naona ni imetuingiza kwenye confidence kubwa.
Na inaweka kama ni chuma tunasema grease hivi kuelekea mchezo wa Yanga siku ya Jumatatu.
Yeah, kwa sababu tumetoka tumepata ushindi, kwa hiyo ile imetujenga kama imetuongezea confidence. Kwa hiyo unajua ukiruzi unaenda kucheza tena na timu kama Yanga au hivyo, yani lazima utapotea, utachanganyikiwa, lakini ukiwa umeshapata matokeo inakujenga kwamba unaweza ukabisha, yani kwamba tunaenda kweli bana, tunaenda kubisha, tunaenda na sisi tunaenda kutafuta pointi. Yeah.
Na imekuwa ni ngumu kiasi gani kupata nafasi kwenye timu ambayo ina nyota wengi wa kigeni na wewe ukiwemo kwenye hiyo timu kama Mtanzania? Yani ni ngumu kiasi gani kupata nafasi kwenye timu ya aina hiyo?
Yeah, ni duniani kote kwamba unapokutana na foreigners, si ndio? Unakutana na wachezaji wa kigeni. Cha kwanza unapokutana na wachezaji wa kigeni ujue ni wachezaji wametoka kwenye mataifa yako, kwa hiyo unaweza kukuta wana kitu cha ziada. Kwa hiyo kinachofanya mtu mzawa na mgeni akae yani wapishane au priority kubwa anapewa mgeni, cha kwanza inakuja ni value, si ndio? Kwamba cha kwanza kabisa ni value, alafu cha pili ni uwajibikaji, kwamba ukinunua nyanya ya 100, napenda kutumia mfano, ukinunua nyanya ya 100 nyumbani kwako ikioza unaitupa, lakini ukinunua nyanya ya 500 ikioza unakata pale palipooza unaitumia. Sijui umenielewa. Kwa hiyo ukiwa unalinganisha mchezaji wa mzawa na mchezaji wa kigeni, alafu umpe priority, yani priority anakuwa anapewa mgeni kwa sababu kwanza Gharama nyumbani na nyumbani, lakini amegharamia. Yani hata wewe kitu ambacho unakinunua kwa thamani kubwa lazima ukiaminie katika matumizi yako. Kitakapofeli sasa au hata kama simu yako umenunua ya bei kubwa, utaanza kuitumia ile, lakini itakapofeli ndio unarudi kwenye kiswasadu chako kwamba haina, sijui umenielewa. Lakini yani ndio ni duniani kupo hivyo. Kwa hiyo once foreigner wanaposhindwa ndo sasa inakuwa unaangalia sasa kwamba kuna watu ambao ni watu wa ndani wana uwezo sawa, yani 50-50, lakini alipewa huyu foreigner nafasi kwa sababu labda si unajua kwamba ana kitu cha ziada.
Na wewe wala haujisikii vibaya.
Siwezi kujisikia vibaya kwa sababu hii mimi nasema inanijenga. Ukikutana na foreigner anacheza, alafu anacheza vizuri, unapiga makofi, maisha yanaendelea kwa sababu mnapata timu na unajijenga. Yaani unajifunza. Napenda mimi ni kujifunza. Kwa hiyo kwa upande wangu ndio maana umeniona mpaka sasa hivi nipo. Sijacheza msimu mzima lakini nipo na sijui, siwezi kulalamika, sifanye nini. Kwa sababu najua hizi ni changamoto za maisha. Yaani
Na unatamani pia kupata nafasi kwenye mchezo.
mimi ni mchezaji, nimesajiliwa ili nicheze. Kwa hiyo sio unaokuja tu, mimi natamani kucheza michezo yote, lakini ikitokea sipati nafasi basi hivyo nasubiria time nafasi yangu ikifika. Mbona kama leo nimepata nafasi nimecheza. Yeah.
Nikushukuru sana Kelvin na kila la heri kwenye mchezo.
Tuko pamoja, tuko pamoja sana.